Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Ya heshima. Huwezi kucheza na Yanga alafu ukatulinganisha na timu kama Pamba Jiji au timu nyingine. Kuna muda muhimu kumheshimu unayecheza naye. Kuna namna yoyote kauli ya Aussems imekuwa in a negative way kwa namna ambavyo ameichukua Gamondi?
Ukisikiza kauli yake ni kama kocha ambaye hajawahi kufundisha timu ndogo Tanzania.
Nani sasa?
Aussems. Sasa unapita pia kwenye hiyo picha kwamba hajawahi kufundisha timu ndogo, kwa hiyo hajui experience ya timu ndogo. Timu aliyokuja kuifundisha ni Simba, akaondoka akarudi, timu anayofundisha ni ipo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi. Kwa hiyo hamna namna yoyote anaweza kahisi inferior kwenye jambo lolote. Ndio maana ilikuwa rahisi yeye kutoa hiyo kauli, kwa sababu anaona kwa msimu huu wao ni bora kuliko Yanga. Yaani mpaka jana, hii kauli niweke vizuri kidogo, mpaka jana Singida kwenye msimamo wa ligi na kwenye performance na kila kitu ilikuwa bora kuliko Yanga mpaka jana. Sasa angesema nini Aussems? Kwa hiyo ile kauli ilikuja kwa kuangalia form, haikuangalia Yanga ni ana makombe mangapi Tanzania, haikutaka kuangalia class ya Yanga. Sorry. Sasa kwa nini alisema vile? Ni kwa sababu aliamini kwamba nikiangalia kwenye mechi 10 zilizopita mimi ni bora kuliko Yanga. Kwa nini nikawa approach tofauti na ninavyo approach timu zingine nilizoziona? Kwa nini nisiende ku proactive? Umeona? Kwa hiyo nahisi kauli yake sio kwamba imewavunjia heshima Yanga. Yanga watahisi wamevunjiwa heshima na ndio maana wamechukulia personal. Kwa sababu mtu alifanya analysis akaona huo ndio uwezo wao. Kwa hiyo sioni kama ameivunjia sana heshima Yanga. Lakini ukichukua klasi ya Yanga, mtu timu haina hata mwaka tangia ianzishwe, anakuja kusema hivyo, lazima atahisi tumevunjiwa heshima. Lakini kwangu mimi naona alikuwa yupo sahihi, kwa sababu kuna namna tofauti za kumuongelea mpinzani. Ila tu usimtukane. Unaweza kumuongelea in a proactive way kwamba mimi nitaenda nitamtawala. Ndio kitu ambacho tulikiona kwa Aussems na ndio kitu ambacho wameenda kukidisplay. Utofauti mimi sijaona, ukiachana na goli, utofauti wa Yanga na Singida mimi jana sijauona. Ukiachana na goli, lakini Yanga wamekuja kutofautisha kwenye goli, ndio ile heshima inapokuja.
Na goli.
Lakini ukichukua kauli ya Aussems ukaangalia fomu ya Singida na fomu ya Yanga, kwangu mimi naona Aussems alikuwa sahihi, alifanya analysis yake, ndio maana akasema hivyo.
Okay. Juma, wewe kwako umeichukuliaje kauli za makocha hawa wawili? Alianzisha Aussems kabla ya mechi, alafu alikuja kurespond Gamondi baada ya mechi.
Wao walikuwa wanasema kwamba ili msimamo upendeze lazima wawe kileleni, si ndio? Na adhima yao pia imeweza kufanikiwa. Singida mpaka sasa hivi walikuwa wametoka sare tu mchezo mmoja, lakini wameshinda zaidi ya michezo 7, kitu ambacho kwa aina ya timu ambayo wako nayo, aina ya wachezaji, hata ukianza kuchukua mchezaji mmoja mmoja, naamini kuna baadhi ya wachezaji wengi wanaweza wakacheza kwenye vilabu vya Simba na Yanga. Ukianzia kwa baadhi ya wachezaji kama kina Joseph Gede ambaye msimu uliopita alikuwa Yanga, ni quality ambayo pia Gamondi alikuwa nayo, na hata msimu uliopita alizungumza, alimtaja Joseph Gede kama ni mmoja kati ya washambuliaji ambao ni bora kwa upande wake. Lakini angalia kina Israel Patrick Mwenda amecheza Simba kwenye upande wa kikosi cha kwanza, Metacha Mnata amecheza Yanga kwenye upande wa kikosi cha Yanga. Kwa hiyo wana baadhi ya wachezaji wengi ambao wanaweza wakacheza kwenye hizi timu za Kariakoo. Kwa hiyo hii pia ilikuwa inampa mwalimu kiburi kwamba kuona namna gani ambavyo anaweza akashindana na hizi timu zote mbili pasipokuwa na wasiwasi wa aina yoyote. Lakini jambo jingine ni aina ya timu ambazo amekuwa anazifundisha hapa nchini Tanzania. Amefundisha Simba, alishinda ubingwa, aliwafunga Yanga pia, amekuja Singida. Singida sio kwamba ni timu ndogo, ni timu kubwa kwa sababu ukiachana na mambo ya kihistoria, hata ukimweka tu sasa hivi Singida na Coastal Union ambao msimu huu amecheza kombe la shirikisho, si ndio? Bado Singida utawapa hadhi kwamba hawa ni wakubwa dhidi ya Coastal.
As it stands, Singida ni kubwa kwa Simba.
Yes. Kwa hiyo kuzungumza vile nadhani ilikuwa
Oh, nataka niage au? Mama umeongea afu umenikata jicho fulani.
And as it stand. Yani ndio maana nikazia pale kwa Juma. Ametaka kufananisha na Coast. Coast mbali, Singida ni bora kuliko Simba as it is stand.
angalia hata wachezaji ambao Simba walikuwa wanawania ambao wako Singida, si ndio? Trabita yuko Singida ambao Simba walikuwa wanafanyaje? Wanamwania. Kwa hiyo ni timu ambayo kubwa. Sema kitu ambacho nadhani kocha alikuwa anataka kuwaaminisha wachezaji wake ni kwamba aondolee ile pressure. Yaani wasiwe na ile picha kwamba tunaenda kwenda kukutana na Yanga ambao Hawajafungwa goli, hawajafungwa mchezo wote, si ndio? Wameifunga Simba, wameifunga Azam. Nadhani alikuwa anaenda kuwatolea ule ubaridi, kuambia kwamba hii ni mechi ya kawaida kama vile mechi zingine. Si tumecheza na Mashujaa tumepata matokeo, tumecheza na Fountain tumepata matokeo. Kwa hiyo hii ni mechi nyingine ambayo tunatakiwa tuende tukafanyaje, tukaicheza. Lakini Gamondi nadhani miongoni mwa makocha ambao pengine wamekuwa na fuatilia sana kauli za makocha wenzake, inawezekana akawa ni Gamondi. Alisha kuzungumza hata kwenye mechi dhidi ya Vitalo, baada ya msemaji wa Vitalo kusema kwamba wanaenda kuwafunga vibaya Yanga. Baada ya kupata matokeo mazuri alimuita msemaji wa Vitalo akamwambia, nilikuwa nataka kukuonyesha ukubwa wa Yanga uko vipi. Yaani Yanga hautakiwi tu kuizungumza hivi hivi. Unapowazungumza lazima utengeneze nini? Heshima kwamba unaenda kwenda kukutana na Yanga.
Okay. Sawa. Gazeti la Mwanaspoti